Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo niruhusu tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana, ambapo tumekuwa tukitafakari tu. Ni katika msururu ambao nimeanzisha pale na nitakuwa naendeleza zaidi. Tukawa natafakari kuhusiana na Mungu mlipiza kisasi, Mungu ambaye anaua na anafufua, anafanya kuwa hai yani. Kwa hivyo tunaye Mungu ambaye ni wa pande zote. Tunaye Mungu ambaye ana huruma nyingi na pia ana ghadhabu yake. Kwa hiyo basi sijui ungetamani kuona Mungu upande upi wa Mungu depending on what you do from day to day. Kwa hivyo kile ambacho unafanya kila siku ndio kita determine unataka kuona upande upi wa Mungu. Naam. Kwa hivyo tunapotafakari pale, tunapozidi kwa pamoja, jana tukasemezana kuhusu Mungu ambaye huua na Mungu ambaye anafufua. Ana uwezo wote. In short ni kwamba twamtumikia Mungu ambaye ana uwezo wote. Kwa hivyo wale ambao wanapenda kumtumikia na mzaha na mambo ya kwao, please. Na nikawa natafakari tu kuhusiana na vile ambavyo hali imebadilika, ambapo napata vitendo ambavyo vinatendeka pale kanisani. Jana nilikujuza kuhusiana na baadhi ya madhehebu, nasikia dhehebu fulani ambalo liko pale, pastor anasema kazi yake tu ni, ana washirika wote ni kina dada na upasta wa kiume, na akienda na wanoint wakiwa uchi. Yaani unasikia mambo yanafanyika. Usherati ambao umewekwa kwenye madhabahu, si kwamba ni makanisa yote, but just a few ambaye inachafua mengine. Unajua wakati kuna mtu mmoja kwa wana wa Israeli, Ekan, akabeba kitu ambacho hakustahili kubeba, na alipobeba iliathiri taifa nzima. Kwa hivyo basi unapoona tunaongea kuhusu kanisa, si kwamba ni makanisa mengi, si kwamba ni wachungaji wengi, hapana, ni very few, lakini wana taint jina la wachungaji kwa ujumla. Kwa hivyo basi, naam, ni vema Mungu atusaidie, Mungu atupiganie, maana sitafika mahali nabeba mzigo wa mtu mwingine tu kila wakati, kwamba nitafika mahali niitwe nyinyi wachungaji, nyinyi wakora, kwa sababu ya mtu yule mwingine ambaye amekuwa akifanya na anarudia, na saa hizo mimi naitwa jina mbaya kwa sababu yake, kwa sababu it affects us all. Unasikia nyinyi watu wa makanisa siku hizi, nyinyi watu mmeokoka, nyinyi watu hey. Na saa hizo ni kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye alichemsha mahali, alafu wote tunakuwa implicated. You know, sasa hivi kuna sheria ambazo zipo, na sheria zenyewe of course baadhi ya watumishi wamekataa, na sheria zenyewe ziko na masuala yake, maana kuna vitu vingi tu. Maana sidhani kama nitakuwa na uwezo wa kuhubiri kwenye mtandao huu kulingana na hizo sheria. Kama basi iwapo nahitaji kwa mtoto ambaye ako chini ya miaka 18 kupata idhini ya mzazi wake ndio nihubiri, then itabidi basi vitu kama hivi, ujumbe kama huu ukuwe labda limited kwa watu fulani, ama la sivyo isiwepo. Kwa sababu nimepata wapi idhini ya watu wote ambao wanatizama YouTube hapa ili nipate idhini kwa wazazi wao ndio wawatch? Haya, unaposema labda itakuwa limited kwa watu fulani, pia sitaruhusiwa kuhubiri imani yangu kwa mtu ambaye ni wa imani tofauti. Nitajuaje nani anawatch? Kwa hivyo ni jambo ambalo liko so controversial, lakini lilisababishwa na nani? Mtu mmoja. Kuna mtu mmoja, kisa ambayo ilifanyika kule Shakahola, na baada ya kufanyika kule, so amefika mahali sheria zinawekwa kwa kanisa yote kwa sababu ya huyu mtu mmoja. Na hata mtu mwenyewe hata hakuwa mchungaji, kwa sababu alikuwa sha resign, ameacha kanisa, amekataa, ameacha kanisa, ameuza mpaka TV alikuwa nayo. Kwa hivyo he had nothing to do with the church. Lakini kwa sababu alijihusisha na kwa kanisa wakati fulani na alijiita mhubiri wakati fulani ama nabii whichever, kwa hivyo kwa sababu ya hiyo then kanisa nzima likakuwa implicated, likahusishwa hapo. You know, ni kama tu unasikia kabila fulani, unasikia oh, kuna mtu alikuwa ameoa mke wa kabila fulani, na baada ya kuwa mke wa kabila fulani, huyo mke akaenda akafagia nyumba, akaiba kila kitu. Baada ya kuiba kila kitu, wanasema hizi kabila tulisema hawa watu wa hii kabila ni wezi, wezi si wake, hawa ni wezi, wanakuja kuibia. Now ni mtu mmoja amekosea, kabila nzima imetokea wapi? Imetokea wapi? Now those are things that happen hata kwa Biblia. Kwa hiyo basi napoangalia pale naam, jana tuliweza kujifunza pale kuhusiana basi na Mungu ambaye huua na hufufua. Kwa hiyo basi ni Mungu ambaye ana uwezo wote. Niruhusu tupate kuendeleza kidogo, na kabla tuendeleze pale, iwapo ni mara yako ya kwanza ama hujawahi subscribe, chini ya video hii ukiona kuna neno subscribe, then huja subscribe. Lakini kama usha subscribe, tutakwambia subscribed past tense, kumaanisha kwamba usha subscribe. Kwa hivyo enda tu pale, naomba hivi, enda tu hapa chini ya video hii, click neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, no click notification bell iko hapa kando, alafu click thumbs up inamaanisha like, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba tumeweza kuenenda pale kwa pamoja, usiachwe nyuma, au sio? Kwa hivyo si hakuna mtu anataka baki nyuma, tuendelee kwa pamoja. Uzuri wa kusubscribe ni hivi kwamba unapo subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, inakusaidia kwamba Anytime tukiupload chochote, hii Gmail account umepeana si ya kazi ingine. Wakati umeclick mpaka umeclick hiyo alama ya kengele, utakuwa unatumia tu email wakwambia, hey, Victor Mandala ameweka ujumbe fulani mpya kwa YouTube channel ya kwake, ndio huu. Unatumia mpaka link. Kazi yako tu kwenda kusearch, una click tu hiyo link, inakupeleka pale moja kwa moja. Kwa hivyo inarahisisha kazi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, tuenende kwa pamoja. Naomba hivyo. Naam. Lakini kando na hayo, ruhusu tusome andiko. Naam, ningependa tusome kitabu cha Zaburi, maana Biblia inasema kwamba vengeance belongs to God. But why invoke vengeance then? Kwa nini basi tufike mahali tunasema Mungu mlipiza kisasi, nilipizie kisasi? Kwa nini tufike mahali tumuombe Mungu huyu kwamba atulipizie kisasi? Maana tunajua kisasi ni yake ndio, lakini mbona tumuombe basi atulipizie kisasi? Mbona basi Mungu alipize kisasi basi? Kwa nini? Naam. Labda wajiuliza pale, sema Victor, unajua sisi, oh, unajua hivi. Naam. Bila sema hivyo utapata pale kwamba Zaburi 94 mstari wa kwanza. Nasema kwamba of course why invoke vengeance ni kwamba mwandishi wa Zaburi asema hivi: E Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye kulipiza kisasi, E Mungu mlipiza kisasi. Kwa hivyo katika kitabu hiki Mungu amepewa jina lingine, Mungu mlipiza kisasi. Ha. Mungu mlipiza kisasi. Now, whatever God is, kama Mungu basi anaweza itwa mlipiza kisasi, then if God ni wa kulipiza kisasi, jina lake lingine la kulipiza kisasi, then and our God is holy, then that thing is holy, is right. Maana kuna nitakwambia uzuri na faida za hatua hii inapochukuliwa, inapofanyika katika maisha yako, faida zake ni zipi. Lakini Mungu ni mlipiza kisasi, na amesema vengeance belongs to me. Kwa hivyo ni Mungu ambaye anasema anatulipizia kisasi. Kwa hivyo si kitu kibaya. Oh, so tukiomba Mungu nilipizie kisasi, so it is something that is holy, it is right. Kwa hiyo Mungu hawezi fanya kitu ambacho ni kibaya. Kwa hivyo kama hawezi fanya kitu kibaya, basi naomba, ni ombi langu hata kwa wakati huu, popote pale tulipo, kwamba Mungu atulipizie kisasi. Watu ambao tumenyimwa kitu ambacho unastahili, ulistahili kupewa shamba mahali fulani, lakini hujapewa kwa sababu umenyanyaswa, umeibiwa, kwa sababu huna fedha, kwa sababu hujasoma, kwa sababu hujajulikana, umenyimwa kitu ambacho rightfully belongs to you. Una makaratasi ndio, lakini umenyimwa, si kwa sababu Mungu alikusudia. Kuna vitu ambavyo ni Mungu anakusudia. I remember nilienda recruitment fulani na sikufaulu, nikasikia vibaya, nilipita, nikapita, tuenda mpaka mwisho. Ilikuwa ya polisi, ilikuwa nifanye kazi kwa jela, na nikapita stages zote, nikaenda mpaka the final stage. Tumebaki wachache, we were so many, mpaka tumebaki wachache, na hata hiyo mwisho nikashinda. In every group they were choosing one to, was it 1 to 7? And I was number 3, no, 1 to 5. And I was number 3. Not even 4, number 3. Na wanachagua 1 to 5. So nilikuwa number 3 kwa mbio. Baada ya kuwa number 3, wanakuja naambiwa, unaona ile number 7 ako na diploma, wewe huna. Ai! Na qualification, hakuna qualification na diploma hapo. Ilikuwa ni form 4 certificate. Kwa hivyo wakati huo sikuwa nimeenda college, nilikuwa ni bado nimemaliza kidato cha 4. Kwa hivyo nikaangalia, nimekaziwa, nikasikia vibaya. Kumbe kile sikujua ni Mungu alizuia nipate hiyo, kwa sababu alikuwa ameniandalia kazi nyingine, huduma nyingine hapa Biblia Husema Broadcasting. Sisemi kwamba hiyo ni mbaya, lakini that was not my line. Nilikuwa nimeenda kwa hiyo line kwa sababu ya frustration, kwa sababu fee imekosekana, mambo. So nimeenda pale not because I love it, but because I'm frustrated. So that is not the best thing to do. Na wale ambao wako pale ambapo walienda kwa sababu they are frustrated, Mungu awasaidie tu. Naam. Kwa hivyo unapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba kwa yeyote yule ambaye umenyimwa kilicho chako, kuna gari ilikupewe, kuna kazi ilikupewe, kuna promotion ilikupewe, kuna salary ilikupewe, kuna nyumba ilikupewe, kuna chochote kile ambacho ilikupewe, kilikuwa kikuwe chako, na kwa njia moja au nyingine umenyimwa, labda kwa sababu huna uwezo, labda kwa sababu huna wazazi, labda kwa sababu huna connections, labda kwa sababu ya sababu. Naomba God of Vengeance aingilie kati. Mungu mlipiza kisasi. Pastor, umefika mahali saa hizi unapitia machungu kwa sababu kuna mtu alikuja akahadaa, akafanya mambo ya uongo ili kusambaratisha kanisa. Amesema mpaka kuna waumini wengine wamemwamini, na sasa hivi mambo yanaelekea kwenda mbaya. Mungu mlipiza kisasi ajitokeze kwako, akulipizie kisasi. A God of vengeance. Oh God, fight my battles. Mungu tupiganie. Labda uko kwenye ndoa, mama uliolewa kwa huyu mzee, mzee mlikuwa nyote hamna kakitu vizuri, mkang'ang'ana, mkakazana, mnakunywa maji pamoja, mnakula mboga pamoja, mnalala njaa pamoja, mnatiana moyo, mkikazana, mkakopa mahali, mkainvest. Sasa tu biashara tumeshika, mambo yamesonga, kampango wa kando huwa kamechota mzee wako. Mungu mlipiza kisasi. Mungu mlipiza kisasi Akulipizie kisasi, aingilie kati, akurejeshe vilio vyako vyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo basi Biblia inamuita pale. Kwa hivyo why invoke vengeance? Ni kwa sababu we serve a God of vengeance. Mungu mlipiza kisasi. Na kama yeye ni mlipiza kisasi, basi ni kitu ambacho ni chema. Kama Mungu anakitenda na sisi ni wana wake, then why not? So ni kitu kizuri, kiko sawa, it is holy kufanya hivyo. Naam, wacha niendeleze katika mwandishi wa Zaburi akaendelea pale kwa kusema hivi. Ni andiko, niruhusu tu niendeleze pale tukielekea kumalizia kwa ajili ya muda wetu. Akasema hivi, alianza hivi: Ee Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye kulipiza kisasi. Ewe Mungu mlipiza kisasi, ujitokeze. Na hata ni ombi langu kwamba Mungu ajitokeze katika maisha yangu. Mungu ajitokeze in whatever area that I've been served unfairly. Mungu ajitokeze in whatever area that you've been served unfairly. Mungu ajitokeze. Mungu mlipiza kisasi atulipizie kisasi kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu hashindwi lolote. E Bwana, ni andiko hili lako Bwana, jitokeze. Naam, mstari wa pili anasema usimame, e hakimu wa watu wote, uadhibu wenye kiburi wanavyostahili. Wenye kiburi, watu ambao wamefika mahali kwa sababu wanavyo, wana kiburi, kwa sababu wameweka vyeo, wana kiburi, kwa sababu wamefika mahali wana kiburi, wanajulikana, wana kiburi. Hey, Mungu awaadhibu. Maandiko yanasema. Alafu anasema, naendelea hivi, waovu wataona fahari hata lini? Watajisifia mpaka lini? Yani wanajisifu. Sisi ndio wale wasee tunajua kujipanga. Si tu mimi siwezi ng'ang'ana, nachukua tu dawa na enda kwa mganga ananipangia hivi na vile. Kwa hivyo amejipanga mpaka ana maringo, mpaka anauliza mwandishi hapo kwamba waovu wataona fahari hata lini? Watajisifia mpaka lini? E Mwenyezi Mungu, hata lini waovu watajigamba kwa maneno? Waovu wote watajivuna mpaka lini? Ni maswali anauliza pale. Wanawaangamiza watu wako, e Mwenyezi Mungu. Unajua kwa nini? Why invoke vengeance? Kwa sababu Mungu alipiza kisasi tena kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu of course taenda pale kwa tena kwa haraka wakati mwingine, labda next juma lijalo, kwa kipindi kijacho. Lakini napoangalia pale, why invoke vengeance? Ni kwa sababu kuna wale waovu ambao wanafika mahali mpaka wanawanyanyasa walio watu wa Mungu, wanafika mahali mpaka wanaua walio watu wa Mungu, wale ambao wako nje, wale wako wametulia wajui, wanaangamizwa. Ndipo sasa analia pale akisema, hata mpaka lini wanawaangamiza watu wako, Mwenyezi Mungu? Ni wangapi ambao wameangamia kwa sababu ya hawa waovu? Kwa hivyo ni wakati Mungu alipize kisasi ili kuwashughulikia. Nikisoma katika sehemu nyingine, tutasoma wakati mwingine, do not suffer for a witch to live. Kuna wakati wa wakiendelea hivi waendelea kuangamiza watu wa Mungu wasio na hatia. Kwa hiyo basi ni wakati wanamwaga damu isiyo na hatia, damu itakao kuanza kuteta na kulia pale mchangani. Tunakataa. Kwa hivyo Mungu avenge, Mungu mlipiza kisasi, on my behalf, tulipizie kisasi Bwana. Jitokeze Mungu, mlipize kisasi kwa jina la Yesu. Kwa hivyo anasema vipi? Anasema kwamba wanaangamiza watu wako, e Mwenyezi Mungu, wanawakandamiza hao walio mali yako, wanawaua wajane na wageni. Yaani watu ambao ni wajane, hawana hatia. Mama amefiliwa na mzee wake, bado anaomboleza, mwingine anakuja anamwangamiza, anaharibu kabisa. Wageni wamekuja wanatembea, hawajui kwaenda, mtu anakuja anaumiza tu. Wale waovu wanafanyia mazinga umbwe. Oh. Alafu anaendelea kwa pale kwamba mstari wa 6, wanaua wajane na wageni, wanawachinja yatima. Hawana baba. Wanasema Mwenyezi Mungu haoni, Mungu wa Yakobo hajui. Yaani wanasema Mungu haoni, hajui. Enyi wajinga wa mwisho, fikirini kidogo. Enyi wapumbavu, mtapata lini maarifa? Aliyefanya sikio, je, hawezi kusikia? Alituumba kwa mfano wake na akatufanyia sikio, je, hawezi kusikia? Naam. Aliyeumba jicho, je, hawezi kuona? Ameumba macho, je, wadhani kwamba haoni? Kwa hivyo anaendelea pale akisema hivi kwa wewe ambao unasikiliza kwamba naam, mwenye kutawala mataifa, je, hawezi kuadhibu? Mkufunzi wa wanadamu, je, hana maarifa? Mwenyezi Mungu ayajua mawazo ya watu, anajua kwamba hayafai kitu. Mawazo hayo yenye uko nayo maovu, naona kwamba haamini kwa anajua. Kwa hivyo ni wakati, kwa sababu anajua, anaona, anasikia. Ni wakati Mungu ajitokeze aweze kutupigania walio wake. Popote pale ulipo, sijui umepitia yepi, labda umepigwa vita left, right and center, mambo yameenda visivyofaa. Ni wakati Mungu huyu mlipiza kisasi ajitokeze na akupiganie kwa jina la Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema kwamba a vengeance belongs to him, na zaidi Amesema kwamba we are not just conquerors, we are more than conquerors in Christ Jesus. Kwa hivyo hatutaangamia, hatutamalizwa, bali Mungu anainuka na kutupigania na kutushindania. Na walio wote waovu, waliotenda mabaya, wakidhani hawaonekani, hawasikiki, Mungu anajitokeza na anapigana na anatupa ushindi. Maana ni wakati tunafika mahali tunasema do not suffer for a witch to live in Jesus name. Ni maandiko, si Mandala amesema. Mungu atusaidie. Tuendeleze zaidi katika kipindi kijacho kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo basi, iwapo uko pale ungependa tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu unaweza nipigia pale ama nitumia text ama WhatsApp na kadhalika, ama pia support huduma hii ni sawa. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you. Nashukuru Victor, umekuwa mkali. Niruhusu tu nimehisi tu ni wakati tukemeane, tusaidiane, tusonge kwa pamoja. Kwa hivyo ni wakati huo. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Pata kila ambacho unastahili kupata pale, tusonge mbele. Huwa sifanyi hivyo kila siku na hata siombi msamaha, lakini nakwambia kwamba nimehisi tu ni wakati tufanye hivyo, na Mungu anaenda kupigania. Unaenda kuona ushindi wa Bwana katika maisha yako. Kila ambacho hatujui kama wanadamu ni kwamba wakati mwingi watu ambao tunafikiria kwamba ni marafiki, watu ambao tumeweka so close to ourselves, tukidhani kwamba hao ndio marafiki, wengi ndio wanatuchimba. Ukisoma Mithali anasema kwamba my own familiar friend, hao ndio wanafika mahali wanafanya mambo hii wakidhani Mungu haoni, lakini Mungu mlipiza kisasi ni wakati ujitokeza. I feel like it's the time. Na naomba upate ushuhuda. Na ukipata jambo limekutendekea, toa ushuhuda kwamba Mungu amekupigania. Tushukuru Mungu kwa pamoja. Amen. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Kwa Swahili 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then click notification bell iko hapa kando, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Usiondoke bila kusubscribe. VMM nawapenda zaidi katika himizo letu leo, tuendeleze hapo kesho. Subscribe, eh? Bye bye.